Hivi Aisha, nilichokiongea ukielewi au? Yaani tuliongea nini huku ndani?
Mimi sitaki mama, mimi sitaki kabisa, mimi nataka nisome, kusoma kwanza, mengine baadaye.
Kama kusoma nilisoma mimi, mpaka sasa hivi nachoma vitumbua. Mkubali yule mwanamume ana hela zake, tunabadilika mwanangu. Mbona uelewi? Mimi hizo ndoto sijaziona, kichwa chako box kabisa. Mkubali yule mwanamume, mtaa wote atakuonea donge mwanangu.
Mimi nina akili zangu, ndio maana mpaka sasa hivi nang'ang'ania kusoma shule, nina akili zangu. Mimi sitaki, nataka nisome. Kusoma kwanza, mengine baadaye.
Bi mkubwa, hivi wewe unahisi kwa maneno unayozungumza hapa, endapo kama amepita mtu wa polisi labda au mtu wote wa kiserikali, hivi anaweza kukuacha kwa maneno hayo? Nisikilize, hayo maneno unayozungumza, kama atapita mtu anayehusiana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, wewe bi mkubwa unaondoka. Tena unaondoka pasipo hata masuala ya kwenda mahakamani wala wapi. Unamshawishi binti yako aolewe na aache kusoma aolewe. Eti kabisa unazungumza eti oh, yule ana hela atakupendezesha. Wewe bi mkubwa una akili timamu zimekaa kweli? Sinazungumza nawe mamangu.
Mimi akili ninazo na ndio maana nimevaa nguo.
Sawa. Kwenda hata hizo nguo umejivabika tu kama vile mti, hata mti ukivalisha nguo unaonekana umevaa nguo. Nisikilize bi mkubwa. Huyu ni mtoto bado anatakiwa apate haki zake za kimsingi kama mtoto. Kwa umri alionao eti kabisa unamshawishi aolewe. Hii kweli haki kweli mamangu? Mwache asome. Yaani wewe kwa hapo ulichokizungumza hapo una makosa haya mawili. La kwanza kosa la unyanyasaji wa kijinsia, la pili una kosa la kumshawishi binti aolewe ambaye hajui hata mwanaume anaenda kumfanyia nini.
Kwani umevurugwa wewe kaka?
Hebu tuheshimiane mama, mwache mtoto apambanie ndoto zake bwana. We vipi?
Msikilize.
Nenda bwana. Dada nenda shule.
Goodbye.